Tuzo za Tanzania Music Award, ndio maana sikutaka kuongea chochote kwa sababu niliona zilifanywa kama Santa Kalawe, yani zilikuwa ni tuzo za kuoneana huruma. Yes, kufanya huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu apate, huyu akiongea hivi, huyu amjibu, hadi wajibizane wasanii wenyewe ili waandaaji wa tuzo BASATA wenyewe wajifiche zao pembeni. Kwa hiyo baki ukisema hii tuzo Nandy hakustahili, mashabiki wa Nandy wanakuja, mnabishana sasa Nandy na Zuchu, mashabiki wa Nandy na Zuchu wanabishana, BASATA wanakuwa hawapo. Ukisema hii tuzo Diamond hakustahili, unaanza kubishana kati ya Diamond na mashabiki wa Harmonize, BASATA wamejificha zao. Kwa hiyo ilikuwa ni Santa Kalawe ya Amina. Umenielewa vizuri? Walifanya mashabiki wabishane, wao watoke kwenye nani. Sasa tuzo hazipaswi kuwa hivyo. Ndio maana ukienda Marekani unaona Kendrick Lamar amechukua tuzo 9 yeye peke yake. Ni kwa sababu wale hawana fagio. Zote kachukua kwa sababu kama anastahili anapewa. Hata kama zikiwa ni ziko 110. Yeye ndo kafanya ngoma kali, katoa album kali, katoa video kali, katoa nini, so imekaa hivyo. So for me niliamua kuziacha zile tuzo ziende kama zilivyo. Umeona bana? Consumer, tuzo za consumer sitegemei kama zitakuwa na mfumo huo. Wataangalia mtu ambaye anastahili, yuko kwenye ubora, na hizi tuzo zimekuwa na sifa sasa hivi ziko karibia Afrika yote. So zikitengeneza vitu ambavyo vinaonesha vya ujanja ujanja, mwisho wa siku ni kwamba zitakuwa zinaharibu ubora wake, kitu ambacho naamini Consumer Awards, Choice Awards hawataweza kukubali kujiharibia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi tunatakiwa tuweke nguvu kubwa kwenye kuhamasisha watu kutupigia kura kama influencer bora, and then mwisho wa siku matokeo yataamua ni nini ambacho kinaendelea. Basi kwa kusema hayo machache, naombeni muende mkawaambie Watanzania Baba Levo ametuletea Alka Charcoal. Nadhani unaiona hii Alka Charcoal. Mkaa wa kutengeneza ambao unaenda kulinda afya za mamilioni ya Watanzania, mamilioni ya Waafrika, mamilioni ya watu kutoka kila kona duniani. Pisi moja ya Alka Charcoal ukiivunja vizuri inapika maharage yanaiva, na sio ya Mbeya yale maji mara moja. Leta ya Kasulu maji mara 11, utaongeza maji, mkaa hautobadilisha. Alka Charcoal. Marekani nyimbo za Watanzania zinapigwa na sio wote, lakini nilipokuwa Marekani nimesikia wimbo kutoka kwa Jux, Rayvanny, Harmonize, Diamond Platnumz, Zuchu, Mbosso, Marioo, na nani? Sijasikia wimbo wa Nandy Marekani, lakini nimesikia wimbo wa Billnass. Wimbo wa Billnass nimeusikia Marekani. Kwa hiyo sasa mbona hujasikia wangu? Sasa mume wako tulisikia wake. Tatizo ni nini? Mbona ujikiti kwa mmeo? Mbona kama yeah. Kwenye club kubwa zinasikika na zinapigwa. Kwa mfano Diamond ndio kachakaza kabisa, Koma Sava inarudiwa ni cheke cheke koko Koma Sava koko koko koko. Imekaa hivyo na huwezi kuzuia, utamzuia Diamond? Yule ni Lukuga, na nishawaambia Lukuga maana yake ni kimbunga. Ni kama tsunami. Sasa utazuia tsunami wewe? Huwezi. So imekaa hivyo. All in all, kama kuna swali lingine. Zuchu amefanya makosa kumjibu Wakazi kwa sababu Wakazi ni msanii ambaye sanaa yake ilishakaa pembeni. Kwa hiyo yeye amebakia sasa hivi ni mchambuzi. Sasa kubishana na wachambuzi hilo ni tatizo. Kwa hiyo Zuchu kosa alilofanya, ndio maana umeona mimi sijaingilia vita yake na Wakazi, kwa sababu naona anabishana na mtu ambaye ameshaacha kufanya muziki au anafanya muziki lakini haviendi, amewekeza nguvu kubwa kwenye uchambuzi. So Zuchu alitakiwa angeachana na hiyo, angefocus na vitu vingine. Umeelewa vizuri? Wakazi sasa hivi ni mwanasiasa. Nguvu kubwa nadhani ameiweka kwenye siasa zaidi kuliko mambo haya ya muziki. Kwa hiyo Zuchu angeachana naye, angefocus na vitu vingine. Lakini kingine, nitumie fursa hii kwa waandishi wa habari kuwaomba kura. Nimeona kwa mara ya kwanza nimeingia kwenye tuzo ya wanaitwa Consumer Choice Awards ambao wametuweka pale kama mainfluencer. Mainfluencer tuko wengi, na mimi kwa mara ya kwanza nimekuwa kwenye category ya kuwa influencer bora. Mimi naamini ni bora kuwazidi wenzangu kwa sababu moja, ni namna ambavyo nimegrow, nimekuwa kwa spidi na trust nilionayo kwenye makampuni. That's why hivi ninavyoongea mimi na nyie, kuna makampuni tangu nimeanza nayo kufanya nayo kazi ni miaka 7 hayajabadilisha ambassador. Uwezo. Ukiangalia kampuni kama Magic Builders, tunaenda ni miaka 5 tunafanya kazi. Ukiangalia kampuni kama Silent Ocean ni miaka 5 tunafanya kazi. Kwa makampuni mengi ambayo nafanya nayo kazi, kwa sababu sasa hivi nafanya kazi na makampuni 19 ambao hamna influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi najenga nyumba kubwa kuliko influencer mwingine yoyote, na ndio maana mimi ninamiliki kampuni, ninamiliki media ambayo kuna muda na waajiri mao ma influencer wanakuja kufanya kazi kwangu na walipa, wanaenda kufanya kazi kwa malipo kutoka kwenye 7 Media. Sijui kama unanielewa. Nimewalipa, wamefanya kazi, nadhani hata video utazipost post kwenye wakati wa kuendelea kuomba kura. Wamefanya kazi kwenye media yangu, tunawalipa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najiona mimi ni bora, na nawashauri mainfluencer wenzangu wafuate hiyo njia ili kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo naomba Watanzania waende kwenye website ya Consumer Awards, inaitwa Consumer Choice Awards, waende wakaangalia category ya mainfluencer, wanipigie kura ili tuweze kuchukua hiyo tuzo mapema. Yaani nataka tuzo tuichukue mapema kwa sababu tumepewa nafasi, ndio mara yangu ya kwanza nashiriki na natakiwa mara yangu ya kwanza kuchukua tuzo kama influencer bora. Namiliki kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 23 Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na sasa hivi naenda kuuza Alkachako ambayo nitakuwa na wafanyakazi ambao nawalipa zaidi ya 3,500. Hiyo ndio unajua ni kama najiona kama Bakhresa fulani hivi. Hii inaenda mtaani Tanzania nzima, wilaya kwa wilaya, mtaa kwa mtaa, kutakuwa kuna watu ambao wanauza na tunawarudishia pasenti zaidi ya 3,500 ambao watakuwa wanafaidika kwa Alkachako kwa biashara hii, lakini pia wafanyabiashara mamilioni ambao watapata faida kwa kutumia bidhaa yangu ya Alkachako. So I'm the best. Nendeni kwenye Consumer Choice Awards, nendeni mkapigie kura, na tutaweka link kwenye bio ili uweze kuingia ujisajili kwa kutumia email yako and then piga kura ili tuweze kuchukua tuzo. Yes, ni kweli wasanii wengi wamekuwa wanaanzisha product na zinawashinda. Sababu ni moja tu, hawana hela. Na msanii akiwa hana hela, ile kuendelea kuzalisha hiyo biashara inakuwa ngumu kwake, kwa sababu watu wanaozalisha hiyo biashara wanataka fedha na msanii anakuwa hana hela. Mimi kazi nayoenda kuifanya, kampuni nafanya nao kazi hii ni kampuni ambayo hela ilizonazo inaweza kununua nyumba zote za wasanii Tanzania walizopanga na wanazomiliki. Sijui kama unanielewa. Kampuni nilionayo na ufanya nayo kazi. Kwa hiyo na uhakika 100% kwamba kazi ya kuokoa maisha ya Watanzania na kutumia nishati salama itaendelea kwa miaka dahari. Alkachako utakutana nayo leo na tutakutana hapa baada ya miaka 15, nitakwambia na sherekea miaka 15 ya uzinduzi na matumizi ya Alkachako Tanzania. Kwa usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo. Tushaliangalia walipokosea wenzetu na sisi tumeenda mbele zaidi more than wao wanavyofikiria.